Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri ddin wad dunya, wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathiran. Wa ba'du, ikhwata al-iman, la zilna ma'a at-tauhid. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kuendeleza darsa yetu ya tauhid wa iman. Nasema tauhid la yunalu shafaa, ay shafaatu nabii sallallahu alayhi wasallam siwa almuwahidina. Tusema Mtume alayhi salatu wassalam yauma alqiyamati atatetea umma wake, na miongoni mwa wale watakaotetewa ama yeyote atakayepata utetezi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sharti ili aweze kutetewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna sharti lazima litimie. Ikiwa sharti hili halikutimia, haiwezekani mja kupata shafaata nabii sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Huraira radhiyallahu anhu, Abu Huraira radhiyallahu anhu siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, man as'adu nnas bishafaatika yawm alqiyama ya Rasulullah. Abu Huraira amuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ni nani katika watu ambao watakaofaidika zaidi na kutetewa kwako siku ya Kiyama? Yaani ni nani ambao utakaowatetea siku ya Kiyama katika umma wako? Qala, akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira akamwambia, as'adu nnas, watu watakaofaidika, watu watakaonufaika bishafaati, na utetezi wangu siku ya Kiyama, yani nitakaowatetea siku ya Kiyama ni nani? Man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbi nafsihi, ni yule atakayetamka la ilaha illa Allah kwa ikhlas kutoka moyoni mwake. Kwa hiyo maana yake nini? Ina maana kuna wengi watatamka la ilaha illa Allah, lakini je, inatoka katika moyo? Je, hii la ilaha illa Allah imetoka ndani ya moyo inapotakiwa? Kwa sababu nitakuja kusema hii la ilaha illa Allah ikitoka kwa moyo kisawasawa, hauwezi kanyaga kwa mganga, hauwezi kwenda kwa piga ramli, hauwezi kwenda kwa mizimu abadan, haiwezekani. Sababu ni vitu vile havikutani kabisa, ni kama vile mbingu na ardhi. Lakini kama la ilaha illa Allah imetoka kwa ulimi, haikutoka kwa moyo, basi unaona mambo yote ni sawa, unaona kila kitu sawa, ikiwa msikitini, ikiwa kwa waganga, ikiwa msikitini, ikiwa kwa madhabahu, yaani hujali, kwa sababu la ilaha illa Allah ilitoka kwa ulimi, haikutoka ndani ya moyo. Na ndio maana washirikina wa Maka, Mtume alayhi salatu wassalam alipoambia qulu la ilaha illa Allah, semeni la ilaha illa Allah, wakajua maana yake wakakataa. Pamoja na kwamba hawakumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini walijua unaposema la ilaha illa Allah maana yake nini. Ndio maana wakakataa kabisa, na wakawa wanaulizana, ajala al-aliha ilaha wahida inna hadha la shay'un ajab. Hivi huyu Mtume Muhammad amefanya miungu 360 kuwa Mungu mmoja? Ile ni jambo la kustaajabisha, kwa sababu unapotamka la ilaha illa Allah ina maana chochote ambacho hakifai kuabudiwa umekiweka kando. Ina maana kutoka sasa wewe maisha yako kwa raha, kwa dhiki, Ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hata ukagonjeka utavumilia, wajua kwamba hii ni mitihani. Hata ukawa maskini utavumilia, wajua ni mitihani. Lakini kama la ilaha illa Allah imetoka mdomoni, haikutoka moyoni, basi ukiumwa kidogo hakuna mahala hutafika. Utajaribu waganga eneo lako, nchi yako wakishinda, anasema acha tuvuke sasa Tanzania, Kongo, Kenya, kuna waganga wengi sawa sawa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna la ilaha illa Allah. Lakini ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, as'adu nnas, watu watakaofaidika na utetezi wangu siku ya Kiyama, man qala la ilaha illa Allah, ni yule atakayesema la ilaha illa Allah khalisan min qalbi nafsihi, na ili hali ni ikhlas kutoka kwa moyo wake. Bimaana baada ya kutamka haya maneno, basi swala yake, funga yake, hija yake, sadaka yake, zaka yake, zote anafanyia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukitamka la ilaha illa Allah, uhakika hapa tunaposema kila saa, hawezi kuja msikitini na mwilini mwako kuna hirizi, haiwezekani. Ukijua maana la ilaha illa Allah, huwezi kuja msikitini na pete fulani unategemea ikulinde wewe, haiwezekani. Ukitamka la ilaha illa Allah, wanao huwezi kuwafunga mafundo ambao tunaona watoto wanafungwa mitaani. Kwa sababu gani? Ni vitu viwili vinagongana kabisa. Kwa hivyo tuelewe, ikhwatal iman, tauhid ni rasilimali kubwa kabisa ya Muislamu. Walmuhaqiqu litauhidi yadkhulu min ayi abwabi aljannati thamania shaa, qala alayhi salatu wassalam. Sasa elewa, kila mwenye kushikamana na tauhid akampokesha Allah subhanahu wa ta'ala, sababu tauhid ni umwabudu Allah bila kumshirikisha na chochote. Na ndio maana akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu dua khairu ma qultu ana wan nabiyyin, dua bora kabisa ambayo nimeitamka mimi na mitume wote walionitangulia, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ndio dua bora kabisa, maneno bora kabisa. Na siku ya Kiyama atakayekuwa na mazuri zaidi ni yule aliyetamka haya maneno kwa wingi zaidi. Kwa yeyote mwenye kushikamana na tauhid, faida yake nini siku ya Kiyama? Yadkhulu min ayi abwabi ljannati athamania shaa, ataambiwa katika milango minane ya pepo achague mlango wote anaotaka kupenya, mlango wote anaotaka kupita apite katika huo mlango. Yeyote ambaye kullu man haqqaqa tauhid, ambayo moyoni mwake tauhidi imekita kisawasawa, kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, alimpwekesha uhakika kumpwekesha, basi siku ya Kiyama ataambiwa ingia katika janna kwa kupitia milango minane ambayo unayotaka chagua mwenyewe. Taban, ukiangalia kuna baadhi ya milango si kila mmoja atapita katika janna. Baadhi ya milango ni ya watu maalum, na mfano wake ni mlango unaitwa Ar-Rayyan. Katika milango ya janna kuna mlango unaitwa Rayyan. Huu ni mlango, asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mlango special lisaimin, kwa wale waliofunga duniani, wale ambao Ramadhani ilikuwa ikifika kabla haijaingia wana shauku, wana hamu itafika lini, wakimwomba Allah asiha wal afya wal aman, wakimwomba Allah awape siha, afya na amani ili waweze kufunga, kwa sababu kuna wengine Ramadhani ikikaribia tu vidonda vya tumbo nao vyaanza tayari, automatically anza sasa, ndio alsa za panda. Wengine hata ukimbia nchi zao wakaenda nchi ambazo si Waislamu kwa kuogopea ataonekana hajafunga. Kuna baadhi ya watu likizo zao wanazichukua mwezi wa Ramadhani kuhama nchi yake, bwana yajulikana, bwana sionekane onekane wa hakadha. Lakini hunak min almu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi, kuna wale Ramadhani ikikaribia ana hamu atakajitahidi Zaidi ya Ramadhani ya mwaka jana. Sasa hawa ndio wameandaliwa mlango unaitwa Rayyan, la yadkhuluha illa saimun. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu mlango hawataingia isipokuwa waliokuwa wakifunga duniani. Ndio walifunga Ramadhani. Baada ya Ramadhani ikiondoka, kuna saumu za sunna siku 6 za Shawwal. Siku 6 za Shawwal zikiondoka, kuna Jumatatu na Alhamisi, kuna ayyamul bid, siku nyeupe, kuna siyamu Ashura, vile vile kuna siyamu Arafa. Yani akawa ana tabia ya kufunga, basi huu mlango ni special kwa yeye. Kwa hata kama uliswali, lakini maadamu hakufunga, mlango wa Rayyan hutapita wewe. Lakini sasa ukija kwa sahibu tauhid, yule aliyempwekesha Allah, uhakika wa kumpwekesha, ataambiwa chagua katika hiyo milango minane, mlango wote unaruhusiwa kupita wewe, yaani hakuna limit kwako wewe. Wakati wengine watakuwa na vipimo, wewe hutakuwa na kipimo kabisa. Kwa hivyo hadha min fawaidi at-tauhid. Asema ma minkum min ahadin yatawadda, na ushahidi tunapata katika hadithi ambaye asema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma minkum min ahadin yatawadda, hakuna katika nyinyi Waislamu yeyote ambaye anayetawadha. Na hapa tunapata faida ya kusali. Kwa mtu asiyeswali balaa kibao zinamwandama yeye. Ma minkum min ahadi, hakuna yeyote katika nyinyi umma wangu yatawadhau, anayetawadha, fayusbihu alwudhua, akatawadha kisawasawa inavyotakikana, akarekebisha udhu wake, yani akatawadha kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu udhu ni ibada, na ikiwa ni ibada haufai kutumia akili yako abadan. Ni ukae usome, je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitawadha vipi? Ili hii ibada ikubalike, lazima ifate mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ukitaka kujua udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, soma hadithi ya Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Uthman bin Affan amebainisha toka mwanzo mpaka mwisho udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa Mtume alaihi salatu wasalam aliposema hakuna katika nyinyi atakayetawadha akatawadha kisawasawa akarekebisha udhu wake, ina maana watakuja watu watatawadha wanavyotaka wao. Watakuja watu ibada hii adhim hawataichukulia uzito wote, wataona ni kuosha mikono na miguu na basi na kuingia msikitini. La, fayusbihu lwudhua, akatawadha inavyotakikana. Kisha baada ya kutawadha akaisoma dua hii ambayo wengi wetu hatuisomi, mtihani mkubwa. Baada ya udhu mtu anamaliza basi, shamaliza kutawadha mimi. Je, dua umeisoma? Dua baada ya udhu ambayo inasema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin Allahumma iftah li abwaba jannati. Hii ni dua baada ya udhu, kwamba ashhadu an la ilaha illa Allah, nashuhudia hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, na kwamba nashuhudia Muhammad ni mja wa Allah na ni mtume wake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, illa futihat lahu abwabul jannati thamania yadkhulu minha an yasha. Basi maneno mafupi sana, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Ukitaka kuendelea, Allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin, ewe Mola wangu nijalie miongoni mwa wenye kutubia na unijalie miongoni mwa waja wako uliowatakasa uliowatahirisha. Sasa na wangapi baada ya udhu walisoma dua hii? Wachache mno. Leo hii ni dua, ukitawala baada ya udhu ukaisoma hii dua, basi illa isipokuwa futihat lahu, atafunguliwa mja kama huyu abwabul jannati thamania, Milango minane ya pepo, yadkhulu minha, yadkhulu min ayuha shaa, katika hii milango atachagua mwenyewe, ataka kuingia na mlango wa Rayyan, ataka kuingia na mlango wa Salam, yaani mlango wote ruksa kwake. Kwa nini? Kwa sababu ya baada ya kutawadha alikuwa akisoma dua hii. Qala Ibn al-Qayyim alayhi rahmatullah, Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi rahimahullah ta'ala asema, kullama kana tauhidu al-abdi a'zam kanat maghfiratu llahi lahu atam. Kila mja anapokuwa anashikamana na tauhidi kisawasawa, ndipo anapata msamaha wa Allah ni mkubwa zaidi kwake yeye. Faman laqiyahu, kwa sababu yeyote atakayeondoka katika hii dunia, la yushrik bihi shay'an, hamshirikishi Mola wake na chochote. La yushrik bihi shay'an, hamshirikishi Mola wake kabisa. Ghufira lahu dhunubahu kulla, atasamehewa madhambi yake yote. Ukiondoka duniani hukuvaa hirizi, hukufunga walau hirizi, hukutegemea hirizi ili biashara zako zinoge, hukutegemea waganga kupata kazi, sababu kama uliteleza ukapitia, kwa sababu watu wanapitia, basi tubia, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu asamehe madhambi yote maadamu kwa masharti mawili. Maadamu utatubia kabla ya mauti hajakufika, maadamu utatumia kabla jua halijatoka magharibi kurudi mashariki. Sasa hili la kwanza linatupata mimi na wewe, hili la pili ni wale Mwenyezi Mungu atawajalia la kushuhudia jua likitoka magharibi kurudi mashariki. Hatujui ni kina nani kabla hizo, lakini hili la mauti wakati wote laweza likanifika mimi na wewe. Sasa maadamu utatubia kabla roho haijafika kooni, kabla malakul maut hajakuja kuichukua amana, ukatubia kushiriki, labda ulikuwa mganga, inawezekana ulikuwa mganga kweli kweli bwana, au ulikuwa mchawi kweli kweli bwana, ulikuwa na uteo bwana, mwisho wewe ukaona ni hatari sasa, nikifa katika hali kama hii, kuni za moto wa jahannam. Ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu bali anafurahi unapotubia kwake na ukaachana na ushirikina. Lakini shida ni kwamba umepewa hirizi ukabaki nayo mpaka mmoja akafika, bado uko nayo. Umefunga eneo hirizi wewe mpaka unaondoka unaacha na mizigo, ule mtihani. Wewe umeenda kwa waganga ukapewa hirizi fulani fulani, weke kwenye gari, kwenye maduka, mpaka unaondoka, hii hali ndio uko nayo, umeumia ndugu yangu, hali yako itakuwa ni mbaya mno siku ya Kiyama. Sababu mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ametangaza naye vita ni mushriki, akasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikishwa na chochote, wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, anasamehe madhambi mengine yasiyokuwa ushirikina. Kwa ni zinaa, uliteleza ukazini, inasameheka. Uliteleza ukalewa, ukanywa pombe, inasameheka. Uliteleza ukala riba, inasameheka. Lakini dhambi la ushirikina ukifa nalo, hili halisamehewi abadan. Usitegemee msamaha. Kwa hivyo ni wewe hapa hapa ukiwa hai, hebu jitahidi kujivua na ushirikina, ni hatari kubwa sana. Lakini leo wenyewe wasema shekha, utasema, lakini hatukomi kwenda kwa waganga, tunaenda hivyo hivyo. Wewe sema, lakini sisi tuko huko. Utasema, lakini hatuachi kuruka na uteo. Wasema kabisa, na sisi pia tutasema hivyo hivyo. Sasa ukisikia alhamdulillah, usiposikia sisi tumetekeleza wajibu wetu. Sema ma alaika illa albalagh, lako alipo isipokuwa ni kufikisha. Sasa atakubali, alhamdulillah, amekataa shauri yake, lakini ushafanyaje? Ushamwambia. Leo asema Ibn Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah, kullama kana tauhidu al-abdi a'zamu, kila inapokuwa tauhidi ya mja ni kubwa zaidi, kanat maghfiratullahi lahu atam, ndipo inakuwa msamaha wa Allah anaupata kwa ukamilifu kabisa. Faman laqiyahu, kwa yeyote ataondoka katika hii dunia akakutana na Mola wake hamshirikishi na chochote, Ghufira lahu dhunubahu kulluha, atasamehewa madhambi yake yote. Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Qala Allah ta'ala, anatuambia Allah katika surati Al-Maida, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, hakika Mwenyezi Mungu hasamehi kushirikisha. Yaani ukimshirikisha Allah umetangaza vita vya moja kwa moja na yeye, na anasamehe madhambi yasiyokuwa ushirikina, bimaana yeyote atakayekufa na dhambi la ushirikina. Lakini law taba al-insan fi hayatihi wa qabla an yutlia ash-shamsa min maghribiha taba Allahu alayhi. Sababu hapo Mwenyezi Mungu aliposema hasamehi, ina maana ukifa na lile dhambi la ushirikina, lakini ikiwa utatubia kabla ya mauti au jua alijatoka magharibi kurudi mashariki, hilo taban utasamehewa na Mwenyezi Mungu anakubali msamaha wa waja wake. Kadhalika faida ya tauhidi ikhwatal kiram, wa yadkhulu aljannata 70,000 bighairi hisabin kulluhum min ahli tauhid, wataingia watu 70,000 katika pepo pasina hesabu wala kuangaliwa, yani vitabu vyao havitaangaliwa. Wakifufuka wakitoka makaburini ni moja kwa moja pale janna. 70,000 hao wote ni kina nani? Hakuna washirikina hata mmoja ndani yake. Qala alayhi salatu wassalam, akataja na Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotaja kwamba katika umma wangu kuna 70,000 wataingia pasina hesabu. Mmoja katika sahaba alikuwa pale akisikia yale maneno akaamua, hii ni golden chance, hii ni fursa dhahabia, siwezi nikaipoteza, wacha na mimi niombe niwe miongoni mwao. Pale pale akainua mkono, ya Rasulullah, na kuomba niwe miongoni mwa hao 70,000 wataingia peponi bila hesabu, bila adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta minhum, basi hiyo chance ushaipata. Kwa hiyo kati yao 70,000 mmoja tunamjua, hao wengine 69,999 hatuwajui. Mmoja jina lake tunalijua, anaitwa nani? Ukasha bin Muhsin radhiyallahu ta'ala anhu. Ukasha bin Muhsin radhiyallahu ta'ala anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema katika umma wangu kuna 70,000 wao wanatoka makaburini moja kwa moja ni janna, moja kwa moja. Ukasha akasema, ya Rasulullah, naomba unijalie miongoni mwao, nifanye katika hao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta minhum, wewe ni miongoni mwao. Na hii ni faida ya unaposikia mazuri, fanya haraka kuomba dua miongoni mwao, usichelewe chelewe, huenda ikawa fursa ni hiyo peke yake. Sasa Ukasha bin Muhsin alipoomba nafasi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ushapata wewe. Mwingine naye akasimama, aka Rasulullah, na mimi akaambia ushachelewa, Ukasha bin Muhsin amekutangulia. Kwa hiyo hii si kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa hamtakii ruhusa kwa mwingine mema, la, lakini ni katika kuonyesha umma wake na kutufundisha kwamba panapotokea nafasi ya khair, basi ufanye kuwa mwepesi wa kuipigania, huende ukapewa nafasi ile kama alivyopewa Ukasha bin Muhsin radhiyallahu ta'ala anhu. Ayuha almuslimun, ndugu zangu Waislamu, fa tauhid, tuelewa kwamba tauhid aghla ma yamliku almuslim, ni kitu ghali mno anachokimiliki Muislamu. Tauhid, kule kumpwekesha Mola wake, kumwabudu Mola wake bila kumshirikisha na kitu chochote, ni kitu cha thamani kabisa ambacho anakimiliki Muislamu. Waman hadahu Allahu ilayhi, na yeyote ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwafikia kushikamana na tauhid, faliyahud alayhi binnawajib, basi niaishikilie kwa meno ya nyuma kabisa. Waliyasna'u mimma yunaqidu, na aweze kuilinda mimma yunaqiduhu, na yale ambayo yanaweza yakaiporomosha, au yakdaa fihi, ambayo yanaweza kutia dosari au yunkisu au yanayapunguza. Waman daa ghaira Allah, kwa sababu yeyote atakayemuomba asiyekuwa Allah, au tafa ala qabrin, au akazunguka kwenye kaburi, kama tunavyoona leo Uislamu, mtu akiwa na matatizo, yaani ukimwambia Sheikh ingia msikitini ama tawala hapo hapo nyumbani kwako, swali rakaa mbili, muombe Allah. Hawana shaka hiyo, kuswali rakaa mbili kuchelewa bana, Mwenyezi Mungu hatolisikia, lakini anaamini 100% nikienda kwa kaburi la shekhe fulani, basi matatizo yangu yote kwisha. Na watu wanaenda kuweka nadhiri kwa mashekhe waliokufa bana, twende kuweka nadhiri kabisa, shekhe bana, nimekuja mke wangu akijifungua mtoto wa kiume kwa atakuchinjia mbuzi mimi. Wanafanya haya, nikipata kazi tu mshahara wangu wa kwanza nakuletea wewe, atafaidika na nini? Hapo chini ya kaburi tani saba amefunikwa, anahitajia dua yako wewe uliye hai umwombee. Na ndio maana kwa kuwa nahnu sawasi kaasnani lmishti, tuko sawa kama vile meno ya vitanda, ni kwamba ndio maana hata shekhe akifa analetwa msikitini, tunafanyaje? Tunamswalia. Sasa ingekuwa inamtosheleza, ingekuwa shekhe akifa apelekwe akasifa bila kuswaliwa. Kwa nini tumswalie? Kwa sababu bado anahitajia mengi ambayo huenda mengine hajarekebisha na Mola wake. Huenda dua yako na dua ya yule ikawa ni sababu ya yeye kusamehewa na kupata shafaa na kuondoshewa mitihani alionao. Lakini sasa leo, yani tumeenda tukamswalia, baada ya kumswalia tumemzika, wewe enda kaburini mwako waanza kuomba utatuliwe matatizo yako, uondolewe. Na haya yanafanyika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo Muislamu aelewa kwamba man daa ghaira Allah, yeyote atakayemwomba asiyekuwa Allah, au tafa ala kabri, au akaenda kulizunguka kaburi, au dhabaha lahu, au akachinjia kaburi. Na huku kuchinjia kaburi kumekithiri sana, mpaka imefika mahala kijana anaenda kuposa. Ukiposa basi ile list ya kufungua hardware uliopewa, sababu ni list ya kufungua hardware imetajwa vitu vya kiajabu ajabu hapo ndani, mwisho unaamua na mbuzi mbili za kaburi. Hapo zimeandikwa mbuzi mbili za kaburi. Waulize hizi mbuzi mbili za kaburi tunazipeleka wapi? Wajua kuna babu ya huyu msichana, sasa wewe unamchukua unampokonya bibi yake. Si bibi yake shi. Hapokonya huyu si bibi yake. Unampokonya wewe hapo sasa, ili uwe na amani, hakikisha yule babu anachinjia hizo mbuzi mbili ili babu asije akakasirika huko kaburini aliko. Yanafanyika leo mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo man tafa ala kabri, yeyote atakayelizunguka kaburi akitaka kiti ama akaenda kulichinjia kaburi, faqad khasira anwar tauhidi wa fadailahu, bila shaka huyo atakuwa ameikosa tauhid na fadhila zake. Walam tuqbal lahu ta'atu, na haiwezi kukubaliwa ibada yake yoyote. Wataarada linususi lwahidi, na huyu tayari anajipelekea kukumbana na zile dalili za kukemea watu kama hawa ambazo zinatahadharisha yeyote atakayemshirikisha Mola wake achunge kwamba asije akatumbukizwa na kuishi katika moto wa Jahannam milele, waliyadhu billah. Allah subhanahu wa ta'ala atuambia akizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aambie Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie sisi katika sura Al-Kahfi aya ya 110, Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaambie huu umma wako, hawa umma wako, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahidun faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai, anaambia atuambie sisi umma wake. Na ndio maana masahaba radhiyallahu ta'ala anhu walifahamu vizuri sana hii aya. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna hata mmoja aliyethubutu kwenda kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba matatizo yake.
Hebu niambie, ni kaburi lipi litakuwa bora kuliko kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hakuna. Mitume wote hakuna kaburi litakuwa bora kuliko la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini masahaba baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, matatizo yalikuwa yanawakumba, si kwamba hawapati, lakini hupati hata mmoja alienda kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuomba, ya Rasulullah, ushatuondokea, lakini naona huko huko uliko, hebu niunganishie mambo yangu. La, kwa sababu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafundisha. Na ndio maana katika zama za Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kulikuwa na ukame mkali sana, ukame kweli kweli, mifugo binadamu wakawa wanaangamia. Wakati wanatoka kwenda kuswali salata al-istisqa, Umar bin Khattab akatawassul kwa ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni nani? Abbas bin Abdul Muttalib. Akasema, ewe Mola wetu, tulikuwa tukikuomba mvua kwa kupitia mtume wako akiwa hai, leo hatuna, ameondoka, tunakuomba ututeremshie mvua kwa kupitia ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko hai. Ndio Umar alikuwa shindi kwenda kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuomba, lakini kwa kweli shirki haifai. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho mwisho wa maisha yake, wakati uko katika sakarat, anasema Allahumma la taj'al qabri wathana yu'bad, ewe Mwenyezi Mungu nakuomba uniepushe kaburi langu isiwe ni sanamu, watu wanakuja kutaja shida zao, watu wanakuja kunyenyekea badala ya kunyenyekea kwako wewe peke yako. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu akaikubali dua ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pale kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam lipo, asili yake halikuwa ndani ya msikiti. Pale kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam leo utakuta kwamba iko ndani ya msikiti, lakini je, ilikuwa ndani? La, haikuwa ndani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alizikwa kwa nyumba ya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, na Aisha nyumba yake Aisha ilikuwa upande wa mashariki wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa alipofariki akazikwa hapo hapo ndani, na hii ni sunna ya mitume, mitume wote husikwa pale wanapofilia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwisho mwisho alimwambia Aisha, mitume wanazikwa pale wanapofanya wanapofilia. Kwa alipofariki kwa nyumba ya mama yetu Aisha, hapo hapo ndipo kaburi lake alayhi salatu wasalam likachimbwa na akazikwa. Wakati wa Umar bin Khattab, Abu Bakar bin Siddiq radhiyallahu ta'ala, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam liko nje ya msikiti. Akaja Umar bin Khattab, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam liko nje ya msikiti, na wote waliopanua msikiti, upande wa nyuma, upande wa mbele, upande wa magharibi. Uthman bin Affan alipokuja hivyo hivyo, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam akapanua msikiti, lakini upande wa nyuma ya Aisha hawakugusa. Ali bin Abi Talib alipokuja vile vile, Mtume akapanua msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam upande wa nyuma, upande wa kibla na upande wa magharibi. Baada ya makhalifa kuondoka, ikaja dola ya Umawiya. Dola ya Umawiya ndio wakatuletea mtihani wa kupanua msikiti upande wa nyumba ya Aisha, upande wa mashariki, na wakaingiza msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya msikiti. Sasa walipoingiza maulama wakaona ni balaa, na wale ni watawala hawaaminiki, ukiwaambia hawakubali lako, ikawa ni fitna, ni balaa imeingia katika umma. Ndipo maulama wakasema baada ya mtihani kama huu umeingia, kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam limeingizwa katika msikiti, itabidi sasa liwekee kuta. Na leo nyumba ya Aisha ina zaidi ya kuta saba, kuta ya kwanza, ya pili, ya tatu, yaani ule mlango unaona ukianza kufungua utafungua karibu milango saba ndio ufike kwa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya yote ni ulama kujaribu kukinga kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam isiwe ni mahala watu wanaenda kutaja shida zao. Na ndio maana ukitizama ama kwa wale waliojaliwa kwenda hija na umra, utakuta kwenye mlango wa kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maskari. Ukisimama hapo muda kadhaa, hapo hebu endelea, toka bana, kwa kusimama, sababu kuna watu anasema mpaka nipaguse bana. Sasa ikiwa hapagusa ugusa ule ukuta na akaanza kujipanguza tayari bwana, Kisha bwana ipanguza kisha mambo yote hapo anafanya haya, bali ikiwa atashindwa, hubidi sasa wagusa wale maaskari wanaolinda pale, anakugusa alafu anakugusa bana, kama umekataa isha kugusa tayari, baraka nishazibeba tayari, kama vile anafanya kwenye Alkaaba. Huko nyuma alikuwa akikata ile kile kitambara kinachofunika Alkaaba, sasa jamaa anakata kidogo, sema niko nayo Alkaaba nyumbani bwana, safiri kwa hata wewe akiwa na matatizo hicho kitambara anakitegemea. Ndio maana baadaye kikainuliwa iko juu, sasa hivi unaweza kukikata. Sasa kuna watu wenye itikadi kama hizi mbovu ambao wanashirikiana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha umma, msije baada ya kuondoka mimi kutegemea kaburi langu kwa ajili ya kumtegemea Allah As-Sami' Al-Basir Al-Hayy Al-Qayyum, ambaye anakusikia anakuona. Allah halali, hasinzii, la ta'khudhuhu sinatun wala, badala ya kumtegemea waenda kutegemea aliyefariki. Wewe ni Allah akamwambia tumwambie, waambie umma wangu, innama ana bashar, mimi ni binadamu kama nyinyi. Wewe sio kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam basharu la kalbashar. Sasa kuna watu wenye itikadi kama hizi kwamba ni mwanadamu lakini si mwanadamu. Sasa Allah tuambia, kul, sema waambie, innama ana basharu, mimi ni mwanadamu, mithlukum, kama nyinyi, sio jini wala si malaika. Mimi ni mwanadamu. Tofauti yangu mimi na nyinyi, Mola wangu kanichagua niwe kiumbe bora, kwa sababu katika viumbe vyote alivyoviumba Allah subhanahu wa ta'ala, kiumbe bora ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kiumbe bora katika viumbe vyote alivyoviumba Allah, kiumbe bora ni Mtume Muhammad. Yaani ameshinda hata baba yetu Adam alayhi salam, ambaye ndio binadamu wa kwanza, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kiumbe bora. Sasa sema waambie, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, tofauti yangu ni kwamba yuha ilayya, Mola wangu amenichagua kuniteremshia wahi, na wahi nilioteremshiwa niwaambie nyinyi, annama ilahukum ilahu wahidu, kwamba Mola wenu ni mmoja, mwabuduni peke yake, msimshirikishe na chochote. Faman kana yarju liqaa rabbih, yeyote anayetarajia kukutana na Mola wake kwamba atakufa na atakutana na Allah, falyamal amalan salihan, basi na atende matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na ajiepushe na ushirikina. Kaa mbali kabisa na ushirikina, usimshirikishe Mola wako kwa jambo lolote. Kama unatarajia kweli utakutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Maashara almu'minin, ndugu zangu katika imani, sote twateleza laila nahar, twateleza, tunamwasi Allah usiku na mchana. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kullu ibn adam khata'un, maadamu wewe ni mwanadamu basi wakosea kwa njia moja au kwa njia nyingine. Sasa itakuwa ni mtihani, umeteleza ukala riba, umeteleza ukadhulumu mtu ardhi, umeteleza ukazini, umeteleza ukafanya haya, alafu unakuja siku ya Kiyama huna sababu ya kusamehewa, itakuwa ni hasara kubwa sana. Kwa sababu ya kusafisha madhambi yangu na yako ni at-tauhid, kushikamana na tauhid. Tauhid ni nini? Tauhid sio miungu watatu, la abada. Huu ni ushirikina pia. Unapoitikadi miungu ni watatu ni ushirikina. Tauhid maana yake ni kumpwekesha Allah, umwabudu Allah peke yake, usichanganye ibada. Sio mmoja msikitini kwa waganga, kwa wapiga ramli, mmoja msikitini mara kwa mizimu, la, itakuwa umefanya shiriki. Tauhid ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ukishikamana na tauhid, yatakuwa baadhi ya madhambi hukutubia, ukiondoka duniani una kile ambacho kitayasafisha hayo madhambi biidhnillahi taala. Kwa leo ikhwatal iman, tutasimamia hapa na bado inshallah tutaendelea kubainisha faida za tauhid ili tumwabudu Allah peke yake na tusimshirikishe na chochote, ili tukiondoka duniani angalau tuwe na kitu ambacho huenda kikasafisha baadhi ya madhambi ambayo labda hatukutubia, tulighafilika nao, tulifanya madhambi na tukasahau, hatukutubia, Lakini Allah hajasahau, wao wamesahau, yeye hajasahau. Sasa siku ya Kiyama ikija kutolewa, unaonyeshwa madhambi yako uliyofanya, hili sikutumia, hili sikutumia, hili sikutumia. Haya, utayasafisha nini? Tauhidi itayasafisha madhambi kama haya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.